Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nipende kuwakaribisha tena siku ya leo tunapoendelea kujifunza maandiko matakatifu na mfululizo wa masomo yetu haya. Kwa kweli jina la Bwana litukuzwe sana.
Amina.
Tunamshukuru Mungu, sio kwamba masomo haya yanakubariki tu ndugu mtazamaji, lakini hata binafsi yananibariki na ninatamani siku moja tukutane katika uzima ule wa milele.
Amen.
Leo tunaendelea na somo letu lililopita, wakati ambapo tuliona matukio kadhaa yaliyokuwa yanaeleza unabii wa pekee sana kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kabla Yesu hajaja duniani mara ya pili, tumeweza kuona kwamba matukio haya yanaendelea kutokea. Lengo la Mungu ni kwamba siku moja tunapoona haya tujiandae tukijua kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Basi tuombe tunapoendelea katika somo letu hili la leo. Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema na fadhili zako. Tunakushukuru sana maana umeahidi utakuwa pamoja nasi. Bariki ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya, siku moja akawe ni miongoni mwa washindi watakaosimama upande wako na hata kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki pia watu mbalimbali wanaofuatilia masomo haya, lakini ninakusihi kwa namna ya pekee tufundishe kwa Roho wako Mtakatifu kile ambacho umekusudia siku ya leo tuweze kujifunza. Bwana, ninakusihi usitupungukie na somo hili, kila mmoja atakayelisikia likaguse kila moyo wa mwanadamu katika dunia hii, ikawe ni kwa ajili ya utukufu wako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji na unayefuatilia katika masomo haya, tumeweza kuona namna ambavyo kiukweli tumekaribia nyumbani, na kwa sababu tumekaribia nyumbani, na Yesu aliahidi katika mahali fulani, kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14, Yesu alisema maneno yafuatayo kuhusu siku hizi tunazoishi na tunavyoendelea kujifunza haya. Biblia inaeleza mambo ya pekee yanayoshangaza. Biblia inasema,
Mathayo 24:14, neno la Bwana linasema,
Biblia maandiko matakatifu yanasema,
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote, ndiyo,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndiyo,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ndugu mtazamaji, Yesu akiwa hapa duniani aliweza kueleza baadhi ya matukio ambayo yataonyesha kwamba yeye anakaribia kuja tena duniani mara ya pili. Lakini miongoni mwa matukio ambayo Yesu aliyaeleza katika masomo yale ambayo aliyaeleza kuhusu habari ya kuja kwake, miongoni mwa matukio ya mwisho sana ni kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, lakini sharti habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukazani kwamba haya masomo ni kwa ajili tu ya kujifurahisha au kitu fulani, lakini ni kutia moyo. Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda katika ulimwengu wote, na lazima injili hii ihubiriwe kila kona na watu wafahamu kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili.
Amen.
Nikulete leo katika somo lingine makini sana linalosema nuru yaangaza tena duniani. Nuru yaangaza tena duniani ndilo somo la siku hii ya leo. Baada ya kuona Toka kipindi cha miaka 1517 hadi mwaka 1798 nilikwambia kwamba ni mwendelezo wa kipindi cha zama za giza. Wakristo wengi waliteseka sana, hasa wale ambao waliamua kumtetea Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walipitia nyakati ngumu sana. Lakini baada ya kipindi hicho cha dhiki, ndipo kinafuata kipindi ambacho nuru inaangaza tena katika dunia hii. Nuru ya neno la Mungu ikaangaza tena. Ndilo somo ambalo tunajifunza leo, ni kuanzia kipindi cha mwaka wa 1798 hadi mwaka 1844. Kwa hiyo masomo ambayo yanaendelea kuja, tunaendelea kujifunza, na ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, tunaendelea kujifunza masomo ambayo kuanzia kipindi cha mwaka 1798 hadi 1844. Je, Biblia inaeleza matukio gani yaliyotokea hapa katikati? Fuatana pamoja nami, nuru jinsi ilivyoangaza katikati ya dunia. Kuanzia mwaka 1798 ndiyo mwanzo wa siku za mwisho. Tambua hilo. Kuanzia mwaka 1798. Kwa hiyo mtu akikuuliza siku za mwisho zilianza lini, ni mwaka 1798 ndiyo mwanzo wa siku za mwisho. Kwa hiyo matukio tunayoendelea kujifunza sasa ni matukio yanayoelezea kuhusu habari ya siku za mwisho, ili Yesu aje duniani mara ya pili, ili Yesu aonekane kama mfalume wa wafalume, Bwana wa mabwana katika ulimwengu huu. Lakini wale washindi watashangilia kwa furaha isiyo na kifani. Sasa ni matukio gani ambayo yalianza kutokea katika kipindi cha miaka ya 1798? Tukio la kwanza kabisa ni kitabu cha Ufunuo sura ya 11 ule mstari wa 11 tutasoma hadi wa 12 kwanza. Tutasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 12. Ndiyo Biblia inasema,
Na baada ya siku hizo tatu unusu,
baada ya siku tatu na nusu au siku tatu nusu. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii, tuliona somo lililopita habari ya mapinduzi ya Ufaransa. Mapinduzi ya Ufaransa yalianza 1793 yakaenda hadi 1798. Sasa kuanzia kipindi hicho Biblia inasema ni kama siku tatu, hususani kuanzia miaka ya 1793 hadi 1796. Hapo ukitoa hapo unapata kama miaka mitatu, lakini Biblia inaeleza mwaka mmoja ni sawa na siku moja. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 34 anasema mwaka mmoja ni sawa na siku moja. Ona Biblia inavyosema, kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 34, Biblia inasema,
kwa hesabu ya siku, anasema kwa hesabu ya hizo siku
anasema kwa hesabu ya hizo siku ndiyo
mlizoipeleleza ile nchi,
mlizoipeleleza hiyo nchi, ndiyo
yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka.
Kwa hiyo kwa siku tunahesabu sawa na mwaka. Kwa hiyo ile miaka mitatu ambayo nimekuambia hapo kipindi hicho 1793, 1796, ukitoa hapo ni kama miaka mitatu, lakini inaenda mpaka 97, 98 hapo. Ukitoa hapo ni kama miaka mitatu toka 1793 hadi 1796 hapo. Sasa mwaka mmoja ni sawa na siku moja. Kwa hiyo miaka mitatu ni sawa na siku tatu, ndizo ambazo zinatajwa hapo. Ndicho ambacho kinarudiwa pia katika Ezekieli sura ya 4 ule mstari wa 6, nao pia katika Biblia inaeleza kitu cha pekee sana katika maandiko matakatifu. Ezekieli 4 mstari wa 6, naye pia anarudia kitu hicho hicho, ndiyo Biblia inasema
Tena utakapozitimiza hizo,
tena utakazozitimiza hizo,
utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40.
ndiyo, ndiyo, siku 40, ndiyo,
Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza.
siku moja Kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo Biblia katika unabii huo unaeleza kwamba siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo tutakapokuja tutaona Biblia itakapozungumzia miaka 10, maana yake pia wakati fulani akilisha siku 10. Inaposema siku 1260, maana yake ni sawa na miaka 1260. Sasa tukio lililotokea katikati ya hicho kipindi baada ya kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa kuanzia 1793 mpaka inapofika siku za mwisho zinapoanza. Turudi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 ule mstari wa 11, kuna kitu anaendelea pale. Ndiyo,
Roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia,
roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia wakina nani? Ndiyo,
wakasimama juu ya miungu yao,
wakasimama juu ya miungu yao, ndiyo,
na hofu kuu ikawaangukia
na hofu kuu ikawaangukia, ndiyo, watu waliowatazama.
watu waliowatazama.
Ufunuo 11 mstari wa 3, kuna kitu kinaelezwa hapo, ni wakina nani? Ndiyo,
Ufunuo 11 fungu la 3, neno la Bwana linasema,
ndiyo, Biblia maandiko matakatifu yanasema
nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili,
kumbe wanaozungumziwa hapo ni mashahidi wa Mungu wawili. Kuna somo lililopita, endelea kulifuatilia, niliongelea kuhusu hicho kitu, lakini leo nifuatilie kwa umakini sana. Ndiyo,
nao watatoa unabii siku 1260,
nao watatoa unabii siku 1260. Sasa nifuatilie hapo kile ambacho nilikwambia, siku 1260 ni sawa pia na miaka 1260. Ni kipindi ambacho kilianza kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1798. Kipindi hicho hao mashahidi wawili Mungu aliruhusu pia wafanye kazi, japo walipitia nyakati ngumu sana, lakini Biblia inaeleza, inasema kwamba hao mashahidi wawili ndiyo
hali wamevikwa magunia.
hali wamevikwa magunia. Je, hao mashahidi wawili ni wakina nani? Mstari wa 4.
Hao ndio ile mizeituni miwili
Biblia inasema, Yohana akiwa kule Patmo anasema wao mashahidi wawili au hao mashahidi wawili ni mizeituni miwili, ndiyo,
na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
na vile vinara viwili vinavyosimama mbele ya Bwana wa nchi. Sasa swali, je, hao ni wakina nani? Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari ule wa 11, tutasoma mstari wa 12 hadi wa 13. Kuna kitu ambacho Biblia inajitafsiri yenyewe kuhusu hao mizeituni miwili ambayo imesimama mbele ya Mungu Baba mwenyewe ni wakina nani? Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13, ndiyo Biblia inasema.
Ndipo nikajibu
Ndipo nikajibu, Zekaria huyo, ndiyo, nikamwambia.
nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume,
Zekaria anauliza, je, hii mizeituni, maana unabii huo uliwahi onyeshwa pia kwa Zekaria, ndio maana anauliza, je, hiyo mizeituni miwili ni nini? Ndiyo,
iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa na upande wake wa kushoto?
ndiyo. Zekaria anauliza kwamba hii mizeituni miwili ni nini? Ndiyo.
Nami nikajibu mara ya pili
Naye akajibu mara ya pili, ndiyo.
nikamuuliza,
Akauliza Zekaria,
ni nini haya matawi mawili ya mizeituni
aha, hii mizeituni au matawi mawili ya mizeituni ni nini? Ndiyo,
ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao?
ndiyo, ambayo kwa mito hiyo miwili inatoa mafuta kupitia mito yao. Sasa Zekaria anaendelea kuuliza, je, ni kitu gani hicho? Biblia inajitafsiri yenyewe kile ambacho Yohana katika Ufunuo 11 aliona mizeituni miwili. Endelea kusoma hapo.
13.
13.
Akanijibu akasema,
Akajibu akasema. Sasa Zekaria anapewa majibu ya hiyo mizeituni miwili, ndiyo.
hujui hivi ni nini?
Naye anaulizwa, je, hivi Zekaria hujui hiki kitu ni nini? Ndiyo.
Nikasema, la, Bwana wangu.
Akasema Zekaria, la, Bwana wangu.
Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta
Ndipo akasema, hao au ile mizeituni miwili ni wana wawili wa mafuta, ndiyo,
wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
wanaosimama karibu na Bwana wa dunia yote. Tafsiri nyepesi Ni neno la Mungu, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, ndiyo ambayo inawakilishwa hapo pia na mizeituni miwili. Kwa hiyo mizeituni miwili ambayo Yohana wa Ufunuo sura ya 11 anapoeleza kwamba wale mashahidi wawili walikuwa ni Agano la Kale na Agano Jipya, kipindi ambacho Biblia nilikwambia ilichomwa moto sana. Lakini nikwambie baada ya hayo, baada ya hicho kipindi ambacho Biblia ilichomwa moto, sikiliza kitu ambacho Mungu alikifanya kwa namna ya pekee sana ili kuhakikisha mashahidi wake hawa wawili au mizeituni miwili inafanya kazi ya pekee. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 11 ulipoishia, endelea kusoma ndugu msomaji na mtazamaji, endelea kunifuatilia katika masomo haya, utagundua ukweli usio na kifani katika maandiko matakatifu. Ndiyo
Fungu la 12.
fungu la 12 la Biblia, ndiyo
Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia.
wakasikia hawa mashahidi wawili wanasikia sauti ikitoka mbinguni ikiwaambia, yaani Biblia neno la Mungu, wakati ambapo Biblia imechomwa moto, Biblia imezalaulika sana. Na nilikwambia mwana falsafa mmoja nchini Ufaransa ambaye alikuwa anaitwa Voltaire, naye pia akasema Biblia inaelekea kuwa kitabu cha kusaulika na ni kitabu cha kupotea, lakini habari ni njema ni hii, Mungu alisimama pamoja na neno lake. Ndiyo akasema
Amina. Akasema, pandeni hata huku.
wakati sauti inakuja kutoka mbinguni naambia hawa mashahidi wawili wapande kutoka huku, ndiyo
Wakapanda mbinguni katika wingu,
wakapanda mbinguni katika wingu, ndiyo
adui zao wakiwatazama.
adui zao wakitazama. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kinaelezwa hapo? Sikiliza kwa umakini ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya. Baada ya Biblia kuchomwa moto na kuteketezwa kabisa, na ilikusudiwa kwa ajili ya kuipoteza kabisa, kile kitendo ambacho sauti inatoka mbinguni ikiwaambia hawa mashahidi wawili au Biblia hii inawaambia wapande, ni kipindi au kitendo cha kwamba Biblia inafufuliwa tena, kwa maana ya kwamba inaanza kuchapishwa tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndicho kipindi ambacho Biblia ilichapishwa tena. Kwa mfano, mwaka 1804 Biblia ya Kiingereza British, kule Uingereza wakaanza kutengeneza Biblia na walichapisha Biblia nyingi sana ambazo zilisambazwa katika nchi nyingi sana kule Uingereza, kule Ujerumani, kule Ufaransa yenyewe nako Biblia zikaanza kuingizwa kipindi hicho cha miaka 1804. Lakini mwaka 1816 Biblia pia, chama cha Biblia kule Marekani, American Bible Society kilianzishwa kule Marekani, wakaanza nao kuchapisha Biblia. Wakati Biblia zinachapishwa, wale ambao walikuwa wameonyesha kuidharau Biblia ndio ambao wanasema hata maadui zao wakawa wanashangaa. Wakazi mbalimbali wa nchi ya Ufaransa, dola ya Kirumi yenyewe walikuwa ni maadui wa neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia ikachapishwa na ikaanza kusambazwa, watu wakaanza kusoma, kwa sababu nakumbuka somo lililopita kama la pili tuliweza kuona watu walizuiwa kusoma Biblia, na waliokuwa wamepewa dhamana ya kusoma Biblia walikuwa ni makasisi na viongozi mbalimbali wa dhehebu hili la kanisa la Roman Catholic, lakini watu wengine walikuwa wamezuiwa kusoma Biblia. Kwa hiyo Biblia baada ya kuchapishwa ndipo mataifa mbalimbali hata huko Afrika, baadhi ya nchi ambazo zilikuwa na uelewa wa lugha ya Kiingereza wakaanza kusoma Biblia. Baada ya kusoma Biblia, Biblia inaendelea inasema katika kitabu cha Ufunuo 11 hiyo, endelea kusoma Biblia inasemaje?
Fungu la 13.
Fungu la 13,
Na katika saa ile
na katika saa ile.
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
Sasa baada ya Biblia kuchapishwa na vyama mbalimbali vya Biblia ambavyo viliamua kutengeneza Biblia, kuna tukio lingine sasa. Kabla ya hilo tukio, tukio lililofuata hapo anasema kulikuwa na tetemeko. Ndiyo, endelea kusoma.
na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka.
Na sehemu ya 10 ya mji ilianguka. Ni kitu gani hicho? Hilo tetemeko la nchi ambalo linazungumzwa hapo ni matokeo ya mapinduzi ya nchi ya Ufaransa. Sasa kama matokeo ya mapinduzi ya nchi ya Ufaransa, kitu gani ambacho kilitokea baada ya mapinduzi ya nchi ya Ufaransa? Sikiliza, nchi ya Ufaransa ilikuwa imepitia kipindi cha ziki na taabu, kwa sababu Machafuko yalishamili katika nchi ya Ufaransa. Fikiria kwamba tulijifunza katika somo lililopita kitendo cha kusimamisha mwanamke kuwa kama mungu wa herufi ndogo kuliko Mungu wa mbinguni ilipelekea uvunjifu wa maadili. Watu walizini kwa namna isivyo kawaida, lakini pia nikwambie matajiri waliwanyanyasa masikini, lakini pia nikwambie rushwa, ufisadi vilishamili kila mahali, utapeli ulishamili kila mahali. Na katika kipindi hicho hapakuwa na vyombo vya dola kwa maana ya jeshi havikuwepo kwa ajili ya kutetea haki na maslahi ya watu. Kwa hiyo kama matokeo, Yohana anasema anaona tetemeko la nchi likitokea, 1 ya 10. Kwa nini anasema 1 ya 10? Kumbuka Ufaransa ni miongoni mwa mataifa 10 ya Ulaya yaliyotabiriwa katika kitabu cha Danieli. Liko somo mbele hapo, endelea kunifuatilia. Kwa hiyo ni miongoni mwa mataifa 10, ndio maana Yohana anasema 1 ya 10 ya mji huo wa Ufaransa ulikuwa umeanguka kiroho na kimaadili. Maadili yalikuwa yamevunjika kabisa. Wakati fulani hata ndoa ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo anasema moja ya mji ukaanguka. Baada ya kuanguka, anaeleza jambo lingine makini sana, ndiyo
Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile,
Biblia inaeleza watu takribani 7,000 walikuwa wameuawa, walikuwa wamekufa kiroho, wengine walipoteza maisha yao kwa sababu ya ufisadi na mambo mbalimbali ambayo yalielezwa na yalitabiliwa na kufanywa pamoja na taifa hilo la Ufaransa. Ndiyo
na waliosalia wakaingiwa na hofu.
wale masalio, wale ambao walikuwa wako hai, walivyoona Biblia imechapishwa tena, watu wanasoma Biblia, kulikuwa na mwamko usio na kifani, na wengine wakaogopa. Maana hata wale wanafalsafa miongoni mwao nimekutajia Voltaire ambaye alikejeli na kudharau na kusema kwamba Biblia inaenda kuwa kitabu cha kusaulika kabisa. Hata naye pia alishangaa akaona, mbona sio kitu cha kawaida Biblia ambayo tulitegemea pengine itakuwa ni kitabu cha kudharaulika sana. Inaonekana ni kitabu ambacho kinainuka tena na kinasomwa na mamilioni ya watu. Na nikupe ushuhuda huu, hata wewe mwenyewe unayenifuatilia mpaka leo, Biblia imetafsiriwa katika lugha nyingi sana katika dunia hii, na ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinasomwa na watu wengi sana kuliko kitabu chochote, ni neno la Mungu, Biblia.
Amina.
Kwa hiyo hata wakati fulani inaweza ikaonekana kikapigwa vita. Leo serikali mbalimbali za dunia hii zinajaribu kubadilisha, lakini nikwambie kitaendelea kuwa kitabu cha pekee kitakachotukuzwa katika ulimwengu huu na kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina.
Kwa hiyo ni kitabu cha pekee sana. Nikusii ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, endelea kuisoma kwa namna isivyo kawaida, kana kwamba ukiona kwamba nyakati tunazoishi ni siku za mwisho na tunahitaji kusoma neno la Mungu, endelea kusoma. Ulimwengu wetu ulipofikia ni wakati ambapo na ni kipindi ambacho wengi wanasubiri mpaka wasomewe na mtu fulani, lakini nikutie moyo, chukua Biblia yako, soma kwa namna isivyo kawaida. Na leo nitakutajia miongoni mwa mtu mashuhuri sana aliyesoma Biblia katika kipindi hicho cha miaka 1798 hadi 1844. Ndiyo matukio tunaendelea kujifunza leo. Kwa hiyo alisoma Biblia isivyo kawaida. Ndivyo ambavyo Bwana anatamani soma neno la Mungu ukijua kwamba bado siku chache sana na Yesu anakuja tena duniani.
Amen.
Sasa nikwambie jambo lingine la pekee. Ndiyo Biblia inaendelea inasemaje?
Wakamtukuza Mungu wa mbinguni.
Watu wengi walimtukuza Mungu wa mbinguni. Nimekwambia ndicho kipindi ambacho Biblia ile ambayo ilizalaulika ikaanza kurudishwa tena. Watu maelfu waliguswa na wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Wengine waliposoma Biblia hii kwa kweli walibadilishwa tabia zao. Hata leo wewe mwenyewe ndugu mtazamaji ni shahidi, ushaishuhudia watu ambao walikuwa na tabia ambayo hata watu fulani walisema kwamba haiwezekani, lakini kupitia maandiko matakatifu, Biblia, neno la Mungu, wengi wameshuhudia na kuona kwamba kwa kweli Biblia imebadilisha tabia za maelfu ya watu, wamemgeukia Mungu.
Amina.
Na hakuna kitabu kingine ambacho kimewabadilisha watu maelfu ya watu kama Biblia. Ni kitabu cha pekee sana.
Kitabu cha pekee sana. Fikiria hata haya mambo ambayo tunaendelea kujifunza katika mfululizo wa masomo haya, unaona kweli zinazofunuliwa na neno la Mungu, unakiri na kusema ni kitabu cha pekee sana, kitabu cha pekee sana. Baada ya hilo tukio ambapo Biblia ilirudishwa tena, watu wakaanza kusoma. Sasa nikwambie jambo moja. Kuanzia miaka ya 1818 alitokea shujaa mmoja wa imani aliyekuwa anaitwa William Miller. Huyu shujaa wa imani alikuwa ni mkulima, lakini baba yake alikuwa ni mtaalamu sana katika masuala ya jeshi. Kwa lugha nyingine tunasema alikuwa ni mwanajeshi. Lakini alikulia pia William Miller katika mazingira ambayo mama yake alikuwa ni Mkristo, na alimfundisha William Miller kuendelea kumwamini Mungu na kuendelea kusoma maandiko matakatifu na kumtii Mungu. Ndio maana William Miller alikuwa ni miongoni mwa vijana katika enzi zake aliyempenda sana Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa ni mashuhuri sana, mwaminifu na ni mwadilifu. Lakini kupitia maisha yake pia alijifunza habari ya uvumilivu. Ndicho ambacho alijifunza sana William Miller, na alifundishwa na mama yake. Sasa wakati anapofikia katika umri wa ujana kuanzia miaka 33, 34, William Miller alikuwa amejiunga na marafiki zake ambao walikuwa wanakejeli sana kuhusu neno la Mungu. Baada ya kukejeli, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikejeli sana neno la Mungu, lakini akaanza kujiuliza maswali. Je, hivi kuna Mungu kweli? Kwa nini kuna kifo? Kwa nini maovu yameshamili katika dunia hii? Hakuweza kupata majibu. Sasa nisikilize ndugu mtazamaji, wako watu katika dunia hii wanajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu, lakini nikutie moyo, hata wewe maswali ambayo unajiuliza majibu yake utayapata kwenye neno la Mungu.
Amin.
Ndipo utakapopata majibu yake. Sasa William Miller wakati ameendelea kukejeli kabisa, akasema haiwezekani, na akachukulia Biblia ni kitabu cha kawaida sana kama ulimwengu wetu leo ulipofikia. Wako watu ambao wanadhani kwamba Biblia ni kitabu cha pekee sana, lakini nikwambie sio kitabu cha pekee. Endelea kufuatilia masomo haya, utagundua sio kitabu cha pekee, ni kitabu ambacho kimewekwa katika dunia hii kwa ajili ya Mungu kuzungumza pamoja na sisi watu wake.
Amina.
Sasa William Miller baada ya kudharau kwa kipindi fulani akakejeli neno la Mungu, lakini ninampenda William Miller, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wadadisi sana. Akasema ngoja nianze kuchunguza hiki kitabu. Sasa siku moja akiwa na umri wa miaka 34, Roho wa Mungu akamgusa William Miller akamwambia, sasa ni zamu ya kusoma maandiko. Na kwa kweli moyo wa William Miller, kwa sababu ulikuwa na shauku ya kuendelea kutafiti mambo mbalimbali, kwani mtu ambaye alikuwa anapenda kutafiti, akikuta jambo fulani kama alielewi, alikuwa ni mtu anayejiuliza maswali, kwa nini iko hivi? Lakini aligundua sehemu ya kupata majibu ni kwenye neno la Mungu.
Amen.
Sasa William Miller siku moja katika maisha yake akachukua Biblia, akachukua daftari, akachukua na peni, akaanza kujiwekea ratiba ya kila siku muda fulani. Kwa hiyo akawa anajiwekea ratiba kwa ajili ya kusoma maandiko matakatifu. Akaanza kusoma kitabu cha Mwanzo, akaanza kusoma kitabu cha Biblia hiki, akaanza kusoma kwa umakini, fungu hadi fungu, neno hadi neno, huku akijiuliza maswali na kuendelea kutafakari. Wakati anaendelea kusoma, ndipo akasoma Biblia yote, na kitabu ambacho alikuwa amekipenda sana miongoni mwa siri ambazo aligundua ndani ya neno la Mungu, aligundua habari ya kwamba baadhi ya tafiti na unabii uliotabiriwa ndani ya Biblia zilikuwa zimetimia. Kwa hiyo akajifunza unabii mbalimbali ndani ya Biblia, akagundua kwa kweli umetimia. Miongoni mwa unabii ambao alijifunza William Miller, alijifunza habari ya kwamba ilitabiriwa kwamba Yesu atazaliwa na mahali ambapo Yesu atazaliwa. Na kwa kweli katika uongozi wa Roho Mtakatifu William Miller alikuja kugundua kwamba kwa kweli Kumbe Biblia ni kitabu cha kweli. Lakini miongoni mwa kweli ambazo William Miller aliweza kuzigundua ndani ya Biblia, aliweza kuguswa sana na maisha ya Yesu jinsi alivyoishi hapa duniani. William Miller. Kwa hiyo aliguswa sana na maisha ya Yesu jinsi yalivyo, maisha ya unyenyekevu, maisha ya upole, maisha ya kupenda kuona wengine wakifunguliwa. Kwa hiyo akaona visa mbalimbali ambavyo Yesu alivifanya katika dunia hii. Kwa hiyo alipoendelea kusoma, ilifikia wakati asilimia kubwa Biblia hususan Agano Jipya alikuwa ameikalili kabisa katika kichwa chake. Wako wapi vijana wa Kiafrika ambao watatumia muda wao kusoma Biblia mpaka Agano Jipya watakalili katika akili zao? Wako wapi watu kama hao? Ndugu mtazamaji, wewe ni miongoni mwao ambao Mungu anakutumaini siku moja ukawe miongoni mwa watu mashujaa watakaokuwa kama William Miller.
Amen.
Anza kuisoma Biblia yako kwa namna isivyo kawaida. Sasa William Miller aliposoma unabii huu akagundua Yesu Mwokozi wa ulimwengu ndiye ambaye anaweza kuokoa maelfu ya watu katika dunia hii, William Miller. Na alipogundua hilo, jambo la pekee akagundua huyu Yesu ambaye alikufa, alifufuka, akagundua siku moja atakuja tena duniani mara ya pili. Sasa miongoni mwa masomo ambayo yalimbariki sana, jambo la kwanza katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 na 17, jambo ambalo lilijengea sana na William Miller akaamini kumbe ni jambo la hakika ambacho alikiamini sana katika maisha yake. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17, Biblia maandiko matakatifu inasema ndiyo.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
William Miller ikafikia hatua kutoka kuto kuamini neno la Mungu akaamini kwamba kumbe kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndiyo
rafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho, ndiyo,
na kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao, ndiyo, na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kuadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa. Kwa hiyo ili mtu wa Mungu awe amekamilika, lazima atende kila tendo lililo jema lililoelezwa ndani ya Biblia. Ndicho ambacho aliondoka nacho William Miller.
Amen.
Lakini kipindi hicho pia akagundua baadhi ya makanisa ya Kiprotestanti yanapingana na amri za Mungu, yanapingana na sheria za Mungu, na watu wakawa wanadai kwamba tunaokolewa kwa neema, kwa hiyo sheria hazina kazi tena. Lakini William Miller alipoendelea kusoma Biblia akagundua kumbe hata amri 10 za Mungu zinahitajika katika suala la wokovu wa mwanadamu. Kwa nini? Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 155. Biblia inaeleza jambo la pekee sana ambalo alijifunza William Miller katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 155. Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndiyo, Biblia inasema,
Neno la Bwana linasema, wokovu u mbali na wasio haki,
William Miller alipoendelea kutafakari Biblia akagundua Biblia inasema wokovu uko mbali na wasio haki. Kwa nini?
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kumbe William Miller akagundua watu ambao hawataki kujifunza amri za Mungu kwa wokovu haupo. Ni jambo la pekee sana ambalo alijifunza William Miller. Lakini jambo lingine ambalo alijifunza William Miller, Zaburi hiyo ya 119 mstari ule wa 130, kuna kitu pia ambacho kinaelezwa katika Biblia hicho kilimbariki sana William Miller alipoendelea kutafakari Biblia, maandiko matakatifu. Ndiyo
Kufafanua maneno yako
William Miller akajifunza akaona kufafanua maneno ya Mungu ndiyo kunatia nuru, ndiyo,
kwa tia nuru, na kumfahamisha mjinga.
na kumfahamisha mjinga. Sikiliza, nimekwambia William Miller ilifikia hatua alifuatilia neno hadi neno, fungu hadi fungu, mstari hadi mstari ndani ya Biblia, na akagundua kwamba Biblia inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo baada ya kugundua ukweli huo William Miller, jambo la pekee ambalo aliendelea kujifunza, jambo lingine makini sana, akagundua huyu Yesu anakuja tena duniani. Kwa nini? Ufunuo 1 mstari wa 7, Biblia inasema jambo la pekee sana katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile Ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu,
Neno la Bwana linasema, tazama yuwaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona, na hata wale waliomchoma,
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia
na kabila zote za dunia
wataomboleza kwa ajili yake.
wataomboleza kwa ajili yake.
Naam, amina.
Naam, amina. Kwa hiyo akagundua Yesu anakuja tena duniani, lakini swali likaja, je, anakujaje? Akatumia mbinu moja ambayo iko katika kitabu cha Isaya sura ile ya 28 mstari wa 10. Biblia inaeleza neno la pekee sana kuhusu jinsi ambavyo William Miller alipogundua kwamba Yesu anakuja, akaendelea kutumia njia ya pekee sana. Kitabu kile cha Isaya 28 fungu lile la 10, Biblia inasema, kwa maana amri juu ya amri,
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri,
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
huku kidogo na huku kidogo.
Naam.
Sasa kitu ambacho William Miller alikitumia pia, ikabidi atafute vitabu vingine vinavyofafanua kuhusu habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo akatumia kanuni ya huku kidogo na huku kidogo, amri juu ya amri, ndicho ambacho alitumia William Miller. Lakini jambo lingine ambalo aligundua kuhusu kuja kwa Yesu, akagundua baadhi ya matukio ambayo yatatokea wakati Yesu anapokuja duniani mara ya pili. Nikudokeze leo kidogo tu miongoni mwa matukio ambayo William Miller aligundua katika maisha yake aliposoma neno la Mungu, akagundua kitu kisicho cha kawaida. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16 na 17, aligundua baadhi ya matukio yatakayoambatana na Yesu anapokuja duniani mara ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16 na 17. Ndiyo,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, ndiyo, pamoja na mwaliko,
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
pamoja na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo
waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Kwa akagundua miongoni mwa matukio ambayo yataambatana na kuja kwa Yesu mara ya pili ni habari ya wafu waliolala upande wa Kristo watafufuka. Ndicho ambacho aligundua William Miller. Ndiyo.
Kisha sisi tulio hai,
Akagundua pia wale ambao watakutwa wako hai, yamkini na ndugu mtazamaji, yamkini na mimi siku moja Yesu atatukuta katika dunia hii tukiwa hai, lakini anatamani Yesu anapokuja tukutane naye katika uzima ule wa milele.
amen, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
Ndiyo, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Bwana hewani. Ndiyo,
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
na hivyo tutakuwa na Yesu milele. Ndiyo.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Basi sikiliza nikwambie, watu wengi leo wanatafuta faraja kwenye mali. Watu wengi leo wanatafuta faraja kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanatafuta faraja kwenye vitu na anasa za dunia hii, lakini nikwambie, kitakachokupatia faraja ni kuja kwa Yesu mara ya pili.
Amina.
Dunia yetu leo inatafuta amani, amani, lakini haipatikani. Atakayeleta amani ni Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Ndicho kitu cha pekee sana. Sasa William Miller wakati anaendelea kutafakari kuona Yesu anavyokuja, akajifunza kitu kingine cha pekee sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 50 hadi 55, Biblia inaeleza tukio lingine ambalo litaambatana na Yesu anapokuja duniani mara ya pili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 hadi 55, Biblia inasema, Biblia inasema, ndugu zangu, anayosema Paulo anatusii kwa neema ya Bwana ni haya, ndiyo, ya kuwa
Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu,
nyama na damu haziwezi kuurithi ufalume wa Mungu. Ndiyo,
wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
ndiyo,
Angalieni, nawaambia ninyi,
Angalieni, anatuambia sisi na ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, ndiyo anatupa siri ya pekee, ndiyo sio kwamba wote tutalala mauti, ndiyo,
nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
lakini sote tutabadilishwa, ndiyo, dakika moja, kufumba na kufumbua,
Dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, kusiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao
Maana huu mwili unaoharibika, unaoshambuliwa na magonjwa, unaoshambuliwa na dhiki na taabu mbalimbali za dunia hii, ndiyo anasema tutavalishwa mwili ambao hauharibiki, ndugu mtazamaji, ndiyo.
uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa
Lakini huu mwili wa kufa uvae kutokufa.
uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa wa kutokufa,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno
hapo ndipo litakapokuja lile neno. Neno gani? Ndiyo lililoandikwa,
lililoandikwa, mauti imemezwa na kushinda, kwa kushinda.
mauti imemezwa, ndiyo, kwa kushinda, ndiyo.
Ku wapi, e mauti, kushinda kwako?
Kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi, ewe mauti, uchungu wako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako? Ndiyo.
56.
Basi miongoni mwa matukio ambayo William Miller yalimvutia sana, miongoni mwa matukio yatakayoambatana na kuja kwa Yesu mara ya pili, alijifunza siku moja hata yeye akiamua kutoa maisha yake kwa ajili ya kumsubiri Yesu mara ya pili, naye atabadilishwa, atakutana na Yesu mawinguni.
Amina.
Kwa hiyo kilimbariki sana William Miller. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilimbariki sana William Miller ni kitabu kile cha Isaya sura ya 25 mstari wa 9. William Miller aligundua wale ambao watakutwa wamejiandaa wakati Yesu anakuja duniani mara ya pili watakuwa na furaha, shangwe na nderemo isiyo na kifani wakati Yesu atakapoonekana mawinguni. Biblia inasema kitabu kile cha Isaya 25 mstari wa 9, Biblia inasema
Katika siku hiyo watasema,
William Miller alipoendelea kuchunguza unabii habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, akagundua siku moja wale watakatifu watasema maneno ya faraja, ndiyo, tazama,
tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
huyu ndiye Mungu wetu,
ndiye tuliyemngoja atusaidie.
huyu ndiye tuliyemgoja tusaidie, ndiyo,
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake.
na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Hayo maneno yalimbariki sana William Miller. Lakini nikwambie, miongoni mwa mambo ambayo mengine yalimbariki William Miller alipoendelea kutafakari unabii mbalimbali ndani ya Biblia, akagundua jambo la pekee sana. Yesu anapokuja duniani, kabla hajaja, akagundua kwamba jambo lingine la pekee sana katika Danieli 8 fungu la 14 aligundua jambo lingine makini sana. William Miller alipoendelea kutafakari Biblia, akisoma fungu hadi fungu, neno hadi neno, na akitumia kauli ya Isaya kwamba huku kidogo na huku kidogo, aligundua unabii unaoshangaza ambalo somo lake tutaendelea kujifunza katika mfululizo wa masomo haya katika kitabu kile cha Danieli 8:14. Danieli aligundua kitu gani?
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
2300
2300.
ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Asubuhi na jioni, hiyo ni siku. Kwa hiyo anaposema 2300 maana yake ni siku 2300, patakatifu patatakaswa. Sasa William Miller akawa anajiuliza, je, ni kitu gani hicho? Akaendelea kutafakari. Ni kusihi ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia katika masomo haya, tutalieleza hilo somo kwa upana kabisa ili uelewe kwamba kwa kweli tumekaribia nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo habari ya kutakaswa pa patakatifu, William Miller aligundua kwamba Kipindi cha Musa kulikuwa na hema iliyotengenezwa hapa duniani ambayo sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa patakatifu, lakini sehemu ya pili patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo akagundua kwamba kama patakatifu patatakaswa, yeye alizani kwamba ni hapa patakatifu pa duniani. Kwa hiyo alivyopiga hesabu akaja kugundua siku hizo 2300 ni sawa na miaka 2300. Ndugu mtazamaji, umekumbuka ile kauli ya kitabu cha Ezekieli 4:6 tulisoma mwanzo, na kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 34 kwamba siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo akagundua kwamba siku 2300 ni sawa na miaka 2300. Alivyopiga hesabu, tutakuja kuona unabii huu ikawa inaonyesha mwaka 1844 ndiyo mwisho wa hizo siku 2300. Na baada ya kutakaswa pa patakatifu, alijua kwamba panapokuja kutakaswa ni hii dunia inakuja kutakaswa. Kwa hiyo nani atakayekuja kutakasa? Akajua kwamba ni Yesu ndiye ambaye atatakasa patakatifu kwa maana ya hapa duniani. Kwa hiyo jambo lingine ambalo aligundua kwamba jambo la pekee sana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14 fungu lile la 6 na la 7, aligundua unabii wa pekee sana katika usomaji wake wa huku kidogo huku kidogo, amri juu ya amri, aligundua jambo la pekee sana. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7 tunakutana na ujumbe wa malaika yule wa kwanza kati ya wale malaika watatu. Ndiyo Biblia inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine. Ukiona Biblia katika fungu hilo anazungumzia malaika, anamaanisha ni mjumbe, wabeba nuru, wabeba ujumbe wa neno la Mungu. Ndiyo,
akiruka katikati ya mbingu,
katikati ya mbingu huyu malaika, ishara ya kwamba ni kwenda kupeleka injili kwa kasi kubwa sana. Ndiyo,
mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele. Endelea kunifuatilia mfululizo wa masomo haya, utakuja kugundua habari ya injili ya milele. Ndiyo,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi, ndiyo, na kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema kwa sauti kuu huyu mjumbe, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
tumsujudie aliyezifanya mbingu na nchi na bahari
na bahari na chemichemi za maji.
na chemichemi za maji. Huo ujumbe una ujumbe wa pekee sana ndani yake. Miongoni mwa jumbe ambazo ziko humo ndani ni habari ya Sabato. Tutaendelea kujifunza unabii, endelea tu kunifuatilia, lakini leo natamani tuangalie miongoni mwa vitu ambavyo William Miller aligundua kwamba tunapaswa kutoa maisha yetu kumcha Mungu na kumtukuza.
Amina.
Kwa hiyo William Miller alipogundua jambo hili, lakini akawa na jambo fulani, kama Yesu anakuja, maana Yesu alisema kabla hajaja jambo lingine makini sana lazima lifanyike. Mathayo 24 fungu la 14, japo tulilisoma pale mwanzo, lakini tunalisoma tena. Mathayo 24 fungu lile la 14, Biblia inaeleza jambo la pekee sana. William Miller aligundua kwamba kabla Yesu hajaja duniani, mbali na kwamba amefahamu kwamba Yesu anakuja, lakini kuna kitu cha pekee lazima kifanyike. Mathayo 24 mstari wa 14.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo mwisho utakapokuja. Sasa William Miller aligundua kitu cha pekee sana kwamba haitoshi tu kufahamu Yesu anakuja, lakini ikabidi azunguke katika dunia ya wakati ule. Kule Marekani ndiko ambako kulitikiswa na mtikiso mkubwa sana wa mahubiri yake. Akaanza kuhubiri, tubuni, ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Akaanza kuhubiri Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, na ndiyo lengo la kukuletea masomo haya ndugu mtazamaji. Katika Mathayo 3 fungu la kwanza na la pili ndilo fungu letu ambalo limekuwa likiongoza masomo haya. Na William Miller akahubiri kila kona kwamba tubuni, ufalume wa mbinguni umekaribia.
Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Akahubiri William Miller kila kona za Amerika, majimbo yote kule nchini Marekani yalitikiswa na ujumbe wa William Miller. Afrika yenyewe ilisikika ujumbe kwamba Yesu anakuja duniani mwaka 1844. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji, ndiyo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalume wa mbinguni umekaribia.
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Miongoni mwa jumbe ambazo zilitangazwa sana na William Miller kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, hatuna budi kutubu, maana ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Akahubiri sehemu mbalimbali nchi za Ulaya. Ujumbe ulipenya katika taifa la Ufaransa ambalo lilidhihaki habari ya neno la Mungu. Injili ilihubiriwa kule Marekani, nimekwambia injili ilihubiriwa kule Ujerumani, injili ilihubiriwa maeneo mbalimbali ya Ureno, injili ilihubiriwa kwamba Yesu anakuja. Ndio ujumbe wa pekee ninaokuambia ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, tutubu, ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Tutubu, ufalume wa mbinguni umekaribia. Lakini William Miller alipoendelea kujifunza habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, akagundua jambo la pekee sana lingine ambalo lipo ndani ya Biblia, kitabu kile cha Mathayo 24 mstari ule wa 29. William Miller aligundua ukweli mwingine ambao alishuhudia kwa macho yake yakitokea katika kipindi cha maisha yake. Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 29, Biblia inasema,
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
lakini mara William Miller aligundua kwamba dunia ilipitia kipindi cha dhiki, kipindi cha giza ambayo tumeanza kusoma na tumeelewa katika masomo yaliyopita. Kwa hiyo aligundua kwamba baada ya kipindi cha dhiki, aligundua jambo la pekee, ndiyo
jua litatiwa giza,
jua litatiwa giza, ndiyo,
na mwezi hautatoa mwanga wake,
na mwezi hautatoa mwanga wake,
na nyota zitaanguka mbinguni,
na nyota zitaanguka mbinguni,
na nguvu za mbinguni zitatikisika.
na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hicho ndicho ambacho William Miller aliweza kujifunza katika maisha yake, kwamba nyota za mbinguni zitaanguka. Na ndilo tukio ambalo linaelezwa pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 13. Linaelezwa tukio hilo hilo pia ambalo Yesu alilitabiri, na William Miller aliposoma unabii huku kidogo na huku kidogo akaja kugundua ni tukio pia ambalo linaelezwa katika Ufunuo 6 fungu la 13. Biblia inasema,
Na nyota zikaanguka juu ya nchi,
na nyota zikaanguka juu ya nchi, ndiyo,
kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake,
kama vile mti unavyopukutisha kitu gani?
Mapooza yake itikiswapo na upepo mwingi.
Mapooza yake, ndiyo. Asante sana. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 1833, kipindi hicho hicho cha miaka 1798 1844. Tukio hilo lilitokea hapo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 1833. Ndio hilo tukio ambalo leo tunashuhudia katika ulimwengu wetu leo. Kuna vitu vinaitwa vimondo. Ndio kipindi hicho vilianguka, kipindi hicho nyota kutoka mbinguni. Kwa hiyo William Miller alipogundua kwamba tukio hilo limetokea na lipo kabisa ndani ya Biblia, ndipo alipoamini kwa kweli Biblia sio kitabu cha kawaida, ni kitabu cha kweli, neno la Mungu kinapaswa kuaminiwa.
Amen.
Sasa baada ya kugundua hivyo vitu, William Miller alisoma Biblia kwa namna isivyo kawaida, na nikwambie, William Miller alisoma Biblia toka Mwanzo mpaka Ufunuo miaka miwili. Yaani miaka miwili William Miller alisoma Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Je, wewe na mimi unaweza kusoma Biblia muda gani? Lakini nikwambie jambo hili, Yesu anakuja tena duniani mara ya pili.
Amen.
Soma Biblia yako kwa namna isivyo kawaida. Kile unachojifunza, Kitendee kazi katika maisha yako. Yesu anapokuja atukute tukiwa ni washindi.
Amina.
Sasa kwa nini tujifunze habari hizi? Zinatusaidia nini? Zinatusaidia nini? Sikiliza kila ambacho Mungu anakihitaji katika maisha yetu. Kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Biblia inaeleza jambo la pekee. Sikiliza wito ambao Yesu anautoa katika maisha yetu sisi ambao tuko katika dunia hii. Kitabu hiki cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16. Sikiliza Mungu anavyotoa wito kwako wewe na kwangu mimi katika siku hizi za mwisho, habari ya kusoma Biblia. Biblia inasema,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
tukatafute katika kitabu cha Bwana neno la Mungu tukasome. Bwana asifiwe.
Amina.
Huo ndio wito ambao Yesu anautoa wakati tunapomsubiri, tutafute kitabu cha Mungu, neno la Mungu, tukakisome kwa namna isivyo kawaida. Ndiyo,
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
yeyote ambaye atasoma neno la Mungu hili, hakuna hata mmoja atakayesoma kwa lengo na dhumuni la kwamba auishi ukweli ili aokolewe. Hakuna ambaye atabaki kama alivyo, atabadilishwa. Ndiyo,
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
hakuna hata mmoja. Sikiliza, hata leo unashuhudia uasi umeendelea katika dunia hii, maovu yameshamili katika dunia hii, kila aina ya uovu, kila kona kuna uovu. Ni kwa sababu hatujasoma kitabu cha neno la Mungu. Lakini nikwambie, hata leo unavyoona mlipuko wa makanisa, liko somo tuliona tu ukagundua kwamba makanisa mbalimbali yameanzishwa ni kwa sababu watu hawajawa tayari kusoma Biblia. Lakini Yesu anasema tukatafute kitabu cha Bwana tukasome. Ndiyo,
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru
na roho yake imewakusanya.
na roho ya Bwana imewakusanya. Huo ndio wito ambao Yesu anautoa. Sasa usomaji wa Biblia kipindi hicho ndilo tukio ambalo lilielezwa katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4, habari ya kusomaji wa maandiko. Danieli anaeleza jambo fulani katika hicho kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4. Biblia inasema,
Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya,
lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya,
ukakitie muhuri kitabu
ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
hata wakati wa mwisho.
Umeanza kuelewa hapo, nyakati za mwisho zilianza 1798. Kwa hiyo kipindi hicho chote cha nyuma hapo, unabii wa Danieli ulikuwa umefungwa, watu walikuwa hawajachunguza, lakini baadaye ndio endelea kusoma,
Wengi wataenda mbio huko na huko,
wengi wataenda mbio huku na huko na maarifa yataongezeka.
na maarifa yataongezeka.
Sio maarifa tu ya sayansi na teknolojia, maarifa ya ubunifu wa vyombo vya usafiri, maarifa ya vyombo vya mawasiliano. Lakini pia kingine ambacho kilikuwa kinaelezwa hapo, habari ya kuongezeka kwa maarifa ni maarifa ya kumjua Mungu.
Amen.
Watu walianza kuchunguza unabii wa Danieli. Lakini tukio hilo hilo pia linaelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari ule wa 4. Yohana naye aliambiwa maneno hayo hayo yanayofanana na hicho kitu. Sikiliza Biblia inavyosema, jambo la pekee sana, ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya. Ndiyo Biblia inasema,
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao,
hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, ndiyo
na alikuwa tayari kuandika.
alikuwa tayari Yohana kuandika ngurumo hizo. Ndiyo
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Yohana alisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ndiyo,
yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa
yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike.
na hizo ngurumo saba, usiyaandike.
Kwa hiyo aliambiwa kwamba hayo maneno ayatie muhuri, lakini kuanzia siku za mwisho 1798 ndipo ambapo kulikuwa na mwamko mkubwa wa kusoma maandiko. Kwa hiyo Bwana anatamani kabla Yesu hajaja duniani, mwamko huo utatokea miongoni mwa watu, watasoma maandiko isivyo kawaida. Lakini wakati ni sasa. Usizani kwamba muda bado, ndio wakati wa sasa. Anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana tukasome.
Amen.
Tafuta kitabu cha Bwana tukasome, ndicho ambacho Biblia inaeleza na ni sauti ya Mungu hiyo. Sasa nikumalizie jambo hili makini sana. Kipindi hicho cha miaka 1798 hadi 1844 Ndicho kipindi ambacho kanisa lilikuwa linaitwa kanisa la Philadelphia. Maana neno Philadelphia maana yake nini? Ni upendo wa kindugu. Sasa maana yake ni nini? Watu na wakazi wa Kristo wa kipindi hicho walikuwa na upendo usio wa kawaida. Wengine waliuza mashamba, wengine waliuza mali zao, wengine waliuza kila kitu walichokuwa nacho kwa ajili ya kuhakikisha ujumbe unaenea kila mahali. Watu walijikana nafsi, wakatoa mali zao, wakasambaza machapisho kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja. Walijikana nafsi. Sikiliza hawa watu walivyokuwa na sifa ya pekee. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 13 ndio unalikuta hilo kanisa la Philadelphia. Maana yake nimekwambia upendo wa kindugu, walikuwa na upendo, walikuwa ni wavumilivu, walipendana sana, wakijua kwamba Yesu anakuja. Sasa sisi ambao tunaishi leo, Yesu anatamani tupendane sana kwa ajili ya kuungana kuwa kitu kimoja, maana Yesu anakuja duniani mara ya pili tukafanye kazi yake. Sikiliza Biblia inavyosema. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana 3 fungu la 7 hadi la 13, Biblia inasema,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika,
hilo kanisa nimekwambia ni kipindi cha miaka 1798 hadi 1844. Anasema watu hao walikuwa na tabia ifuatayo. Anasemaje?
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu.
Aliye mtakatifu ni Mungu tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Aliye mtakatifu ni Mungu tu, lakini anasema tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye pia ni mtakatifu. Sasa aliyekuwa anasema hapo ni Yesu mwenyewe, ndiyo aliye wa kweli,
Aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye,
anayefunga hapana afungaye. Ndiyo,
naye afunga wala hapana afunguaye.
ndiyo.
Na yajua matendo yako.
Yesu anawaambia watu wa zama hizo za kanisa la Philadelphia, anajua matendo yao. Ndiyo, ndiyo.
Fungu la 8. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa.
Kwa nini Yesu anasema tazama amewapa mlango uliofunguliwa? Kipindi kilichopita nyuma ya 1798 kulikuwa na zama za giza. Injili ilikuwa ni ngumu sana, lakini kuanzia 1798 Yesu anawaambia mlango uko wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango uko wazi, ndiyo,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
ndiyo. Hakuna anayeweza kufunga, nafasi ya wokovu ingalipo, ndiyo.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Kwa kuwa walikuwa na nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
lakini waliamua kulitunza neno la Mungu. Nimekwambia walisoma maandiko isivyo kawaida, ndiyo,
wala hukulikana jina langu.
wala hawakulikana jina la Yesu.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama, walio wa sinagogi la Shetani, ndiyo.
wasemao kwamba ni Wayahudi,
Kulikuwa na kundi la watu ambao walikuwa wanasema ni Wakristo lakini sio, ndio, lakini sio, ndio.
nao sio,
Ndicho kipindi ambacho Waprotestanti wengi walidai kwamba wanamwamini Yesu, wakakataa amri 10 za Mungu. Lakini William Miller alipogundua kwamba hakuna wokovu kwa wale ambao hawatafakari sheria na maagizo ya Mungu, ndio,
bali wasema uongo.
lakini wanasema uongo. Makanisa mengi yaliibuka kipindi hicho. Endelea kunifuatilia somo linalofuata, nitakuonyesha jinsi ambavyo makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti yaliibuka kipindi hicho. Ndiyo, tazama,
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako,
watafanywa kwenda kusujudu mbele ya miguu yake. Sikiliza, hao walikuwa ni watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Anatamani tuungane tukasome maandiko na tufuate ukweli, ndiyo,
na kujua ya kuwa nimekupenda,
na kujua ya kwamba ametupenda, ndiyo, kwa kuwa anawaambia kwa sababu walikuwa ni wavumilivu.
kwa kuwa umelishika neno la subira yangu.
Nimekwambia hawa watu walikuwa na upendo na wavumilivu, wakalishika neno la Mungu, ndiyo.
Mimi nami nitakulinda.
Yesu anasema wale wote mpaka dunia itakapofika mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia, watakapoamua kulishika neno la Mungu, atasimama pamoja nao.
Ndiyo,
Utoke katika saa ya kuharibiwa
katika saa ya kuharibiwa inayokuja mbele yetu. Endelea kufuatilia masomo haya. Kuna saa ya kujaribiwa inakuja mbele yetu, lakini mashujaa wa imani watakaosoma neno la Mungu na kufuata ukweli, Yesu anasema atakuwa pamoja nao. Ndiyo,
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
iliyo tayari kujilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakao juu ya nchi.
kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Anakuja upesi. Tushike sana tulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akaitwaa taji. Sasa hapo, ndugu mtazamaji, nisikilize kwa makini. Leo yako mafundisho, mtu anasema mimi niko mahali fulani nasali kanisa fulani, Biblia inasema ninapaswa kushika nilicho nacho. Sikiliza, anachokimaanisha hapo ni shika ulicho nacho ikiwa ni cha kweli, kinaendana na neno la Mungu. Maana kuna mwingine anaweza akasema, bwana, kila mtu na imani yake. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema shika ulicho nacho ikiwa kinaendana na maandiko matakatifu. Ndiyo,
Yeye ashindaye
yeye atakayeshinda,
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
wale ambao wataamua kusimama upande wa Yesu kwa kufuata maandiko matakatifu watasimama upande wake. Ndiyo,
wala hatatoka humo tena kabisa.
wala hatatoka tena humo kabisa. Ndiyo,
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
juu yake litaandikwa jina la Mungu. Kwa namna ipi? Hao ndio wataitwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Na jina la mji wa Mungu wangu,
na jina la mji. Hao ndio ambao Yesu aliposema ameenda kuandaa mahali ili walipo naye awepo pia, anasema kwa maana ya kwamba atakapokuwepo Yesu nao pia watakuwepo, maana walilishika neno la Mungu. Ndiyo,
huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu,
huo Yerusalemu mpya unaoshuka kutoka mbinguni kwa Mungu, na jina lake Yesu mwenyewe lile jipya.
na jina langu mwenyewe lile jipya. 13.
13.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio, ndugu mtazamaji, nina imani kabisa una sikio, sikiliza Biblia inavyosema. Ndiyo,
na alisikie neno hili.
alisikie neno hili. Anachokimaanisha pia kuwa makini na fuata ukweli unaosikia leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Ambalo Roho ayambia makanisa.
ujumbe huu ni ujumbe wa kweli ambao unatolewa na Roho wa Mungu. Anakwambia ndugu mtazamaji, ananiambia mimi, anakwambia rafiki unayefuatilia masomo haya, ndiyo saa ambayo fanya maamuzi kwa ajili ya kutafuta kitabu cha Bwana.
Amina.
Ndio wakati ambao Biblia inasema tafuteni kitabu cha Bwana mkasome. Ndio wakati ambapo saa inafika utatamani kusoma ujumbe fulani, lakini utakuwa umechelewa sana. Ndio sasa wakati wa kufanya maamuzi kwa ajili ya umilele.
Amina.
William Miller alikuwa ni miongoni mwa mashujaa waliosoma unabii huu, lakini endelea kunifuatilia. Je, mwisho wake ilikuwaje mpaka inapofika 1844 na kuanzia 1844 mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili na kufungwa kwa historia ya dunia hii, nini kinafuata? Na utaelewa mahali tulipo, nini kinaendelea katika ulimwengu wetu leo. Lakini ujumbe ni huu: tubuni, maana ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Ukiwa ni miongoni mwa watu ambao Yesu anatamani siku moja anapokuja katika dunia hii atukute ni washindi. Fikiria William Miller miaka miwili alisoma Biblia akaimaliza, na miongoni mwa mashujaa wa imani walioamua kutangaza ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Bwana anataka kutumia wewe leo kwa ajili ya kusimama upande wake.
Amina.
Ikiwa ni shauku yako, mahali ulipo, ambatana pamoja nami na tunavyoenda kuomba, mwambie Yesu, nisaidie. Siku moja unapokuja nikawa ni miongoni mwa mashujaa wa imani ambao umeenda kutuandalia makao kwa ajili ya umilele.
Amen.
Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, na wakati ambapo unaendelea kumwalika ndugu jamaa na rafiki aendelee kufuatilia masomo haya, endelea kufuatilia masomo haya, utaendelea kugundua ukweli wa pekee sana ambao Yesu anatamani uwekwe wazi. Anatamani siku moja Yesu anapokuja katika dunia hii akutane nawe katika makao ya umilele.
Anatamani Yesu anapokuja katika dunia hii, maana tunaishi katika siku za mwisho. Hata William Miller aligundua kwamba ni siku za mwisho, Yesu anakuja tena duniani. Bwana akubariki sana. Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, ni saa ambayo tunakushukuru na kukusifu na kulitukuza jina lako, kwa kuwa imekupendeza watoto wako na ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya, kwa jinsi ambavyo unambariki kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakusihi shauku hii ikaendelee katika maisha yake. Siku moja unapokuja katika dunia hii, akawe ni miongoni mwa washindi watakaokulaki mawinguni. Lakini yule ambaye anaonyesha shauku ya kusoma maandiko kwa namna isivyo kawaida, akiwa na shauku ya kutamani kuelewa na kuishi ukweli wa neno lako, Bwana usimpungukie, ukamfunulie ukweli wako. Lakini yule ambaye anatamani kutoa maisha yake kwa ajili ya ubatizo, Bwana endelea kumbatiza kwa Roho wako Mtakatifu, na siku moja Bwana tukakulaki katika makao ya umilele, tukikusifu na kukuimbia kwa shukrani kamilifu zisizo na kasoro. Asante Yesu, ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina lako Yesu, amina.
Amen.
Bwana tubariki sana na Bwana kubariki ndugu mtazamaji unapofuatilia katika masomo haya. Jina la Bwana litukuzwe. Endelea kualika majirani, endelea kumshirikisha jirani yako ujumbe huu. Anapousikia Bwana atakubariki na wewe pia, maana natamani sote tuokolewe. Bwana akubariki sana.